Naam, hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika matangazo yetu na live kabisa kutokea hapa Msasani jijini Dar es Salaam, tukiwa tunakusogezea updates mbalimbali kuhusiana na masuala ya kiburudani, siasa pamoja na masuala mengine ya kiuchumi. Na huu ni msimu wa Sabasaba, mambo yanazidi kupamba moto, lakini katika nchi ya Kenya sio hivyo, nikimaanisha kwamba bado kuna shida, kwa sababu wiki nzima hii tumeshuhudia mfululizo wa matukio mbalimbali yakiwa yanaendelea kule Kenya na ni katika sehemu tofauti tofauti ikiwemo jiji kubwa kabisa la Nairobi, jiji tegemezi, jiji la kibiashara kwa nchi ya Kenya. Na tukasema tuendelee kukudadavulia kuhusiana na masuala hayo ya maandamano ambayo yanaendelea kule nchini Kenya, kwa sababu wiki nzima hii pamekuwa na mfululizo wa matukio makubwa na ya kutisha, ikiwemo tuliona baadhi ya waandamanaji waliweza kuingia bungeni na wengine pia walionekana wakiwa wanakula vinono, nikimaanisha vyakula vya kule bungeni, fujo za hapa na pale, lakini pia tuliona baadhi ya vito na furniture zikiwa zimedhurika kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia Rais William Ruto pia aliweza kutoa tamko lake kuhusiana na jambo hilo na akatoa ufafanuzi makini kabisa, aliweza kuzungumza na dunia tuseme, kwa sababu kuna vyombo ambavyo vilikuwa vikipublish katika mfumo worldwide, ikimaanisha wide area network, na tulikuwa tukipata update mbalimbali. Lakini pia tuliona kauli za wananchi na hisia zao zilikuwa nazo zikionyesha zenye huzuni sana, kwa sababu kama kuna tukio la mtoto kufyatuliwa risasi mgongoni, tuliona kuna mtoto ambaye alifyatuliwa risasi mgongoni, lakini pia tuliweza kuona tukio la askari akiwa analia kwa machozi mengi sana, akihuzunika kwamba yeye ni askari, lakini kuna ndugu yake ambaye amefyatuliwa risasi katika kuhakikisha wanapunguza zile ghasia, lakini kwa bahati mbaya polisi wakamdhuru ndugu yake na akapoteza maisha. Lakini askari yule alionekana pia akilia kwa huzuni kabisa na kuapa kuacha kazi ya uaskari. Najua unaweza ukafikiria kwa katika hali ya kawaida kazi ya uaskari ni kazi ya kiapo, lakini mpaka mtu anafikia stage ya kusema kwamba yuko radhi kuiacha ni kwamba yalikuwa ni maumivu makubwa sana. Yes, lakini pia tuliweza kuona matukio mbalimbali pia yakiwa yanaendelea, ikiwemo mauaji ya makundi tofauti tofauti, nikimaanisha vijana pia tuliona kuna ambao waliweza kutangazwa kwamba wamepoteza maisha katika tukio hilo kubwa, huku wananchi wakiwa wanapaza sauti kuiomba serikali yao iweze kuwasikiliza juu ya kile ambacho wanadai kwamba kifanyike kupunguza tozo ambazo wanazieleza. Ni kulingana na maelezo mbalimbali na taarifa ambazo ziko worldwide. Hii ni Bongo5 TV, na nikasema kwa siku ya leo basi tusikuache hivi kwa sababu tuko makini sana kukusogezea update mbalimbali kuhusiana na masuala mbalimbali, na Kenya ni jirani zetu pale, na unaweza kuvuta hisia kwa sababu katika sehemu kama ya Kenya kuna Watanzania wenzetu ambao wako pale na kuna watu wa mataifa mengine wako pale, kwamba ni kuna zile business za hapa na pale, ile wanaita exchange goods by goods, ndio? Yes. Na tukasema nikusogezee tukio hili la leo ambalo limevuta hisia kubwa sana, kwa sababu kwenye hii video ukiangalia kwa makini kuna huyu mtu ambaye yeye ni muuza duka, na tunaona hapa anakuwa kama anajibizana hivi na waandamanaji wengine wanakuwa wanarusha mawe, lakini pia ukiangalia yeye amekuwa ameshika bastola, anakuwa anafyatua risasi. Kwa hiyo video hii inaonyesha kwamba muuza duka huyu anajaribu kujihami na waandamanaji kwa kuwafyatulia risasi kupitia bastola ambayo ameishika. Na jamaa amevalia kanzu, unaweza kuona kabisa hii purukushani ilivyo kubwa na aina yake. Kwa kweli ni kama movie, unaweza kusema labda ni mtu kama ana act, lakini ni uhalisia kulingana na situation ambayo inaendelea katika nchi ya Kenya, na kubwa zaidi katika eneo la Nairobi. Kule Kenya mambo yamezidi kupamba moto sana. Mimi naitwa Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi, lakini pia nikikumbushe usisahau kufuatilia Recap na Mando ambayo inaruka kila siku kuanzia Jumatatu, Jumatano na Ijumaa hapa hapa Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kupitia website yetu ambayo ni www.bongo5.com. Usisahau kuhusiana na Twitter yetu ambayo tunakuupdatea kila kitu. Instagram tuko kila kona kuhakikisha unazidi kuenjoy zaidi. Mimi ni Abra 255.